Bwana asifiwe sana. Tunatafakari safari ya Yesu kuelekea Golgotha.
Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, E binti za Yerusalemu, msinilie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu?
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Askanda na Rufu, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao walikuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako ushuke msalabani. Kadhalika wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 19 hadi 22. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoyaandika nimeyaandika. Amen.
Hebu tutafakari kwa kifupi maneno saba ya Yesu msalabani. Neno la kwanza ambalo Yesu alisema akiwa pale msalabani.
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Baada ya Yesu kukamatwa na kudhihakiwa na kutukanwa na kupigwa sana, sasa anaangikwa msalabani. Na akiwa pale msalabani, Yesu aliwatazama wale waliomsulubisha na anawaombea msamaha kwa Baba yake ambaye ni Mungu. Walimsulubisha Yesu asiyekuwa na kosa, lakini wao walitumika kama chombo au kama vyombo vya kukamilisha wokovu wa mwanadamu pale msalabani. Mimi na wewe kwa kuufuata mfano wa Yesu tunaitwa kuwasamehe wote waliotukosea, hata kama wametuumiza kuliko kawaida, hata kama tunaona haiwezekani kuwasamehe. Tusibebe vinyongo mioyoni mwetu, wala tusibebe visasi katika mioyo yetu. Neno la pili ambalo Yesu alilitamka akiwa pale msalabani,
Amen, amen nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu mpaka akiwa pale msalabani, huduma yake bado anaifanya. Haijalishi dhambi yako uliyoifanya ni kubwa kiasi gani, haijalishi dhambi uliyoifanya ni ndogo kiasi gani, lakini unapotubu Yesu anakusamehe. Yesu akiwa msalabani anamtangazia yule mhalifu msamaha. Na neno la tatu,
Mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Yesu anajua kabisa anamaliza safari yake duniani. Kwa hiyo ili asimwache mama yake katika huzuni, anamkabidhi kwa mwanafunzi aliyempenda ambaye ni Yohana. Anamwambia, mama, tazama mwanao. Kisha akamgeukia Yohana akamwambia, mtazame mama yako. Na neno la nne,
Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
Tunamwona mwenye haki aliyeonewa na kuteseka akimlilia Mungu kwamba Mungu amemwacha. Neno la tano la Yesu pale msalabani, akiwa katika maumivu hayo makali, ndipo Yesu aliona kiu na akasema, sasa naona kiu.
Naona kiu.
Na Mungu alipomwacha ili aikamilishe kazi ya ukombozi wa mwanadamu, ndipo giza lilimfunika. Lakini pamoja na Mungu kumwacha katika giza nene, bado Yesu alivumilia ili tu anikomboe mimi na wewe tuliotenda dhambi. Na neno la sita ambalo Yesu alilisema pale msalabani,
Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
maneno haya yanaonyesha uaminifu wa Yesu kwa Baba yake. Na neno la mwisho, neno la saba, Yesu baada ya kupita, baada ya kuona kazi ya ukombozi pale msalabani imekwisha, akasema
Imekwisha. Akainamisha kichwa, akaisalimu roho yake.
kazi ya kuondoa kuonewa kwa mwanadamu ilikwisha pale msalabani. Nguvu za giza zimekosa nguvu pale msalabani. Mapepo, kila aina ya malaika za shetani walikosa nguvu pale msalabani. Pamoja na kwamba Yesu hakutenda dhambi, kuteseka kwa Yesu kulikuwa na sababu au na maana kubwa kwetu sisi wanadamu. Kuteseka kwa Yesu ilikuwa ni sadaka ya kufaa sana kwa dhambi za wanadamu kwa vizazi vyote vitakavyokuwepo duniani. Hivyo basi mateso tunayopitia hapa duniani yasitukatishe tamaa. Badala yake tunatakiwa kuendelea mbele huku tukimtegemea Mungu ambaye atatuletea matokeo yenye utukufu. Na baada ya maneno haya, Yesu alipumua kwa mara ya mwisho, kisha akakata roho.
Ni upendo wa namna gani aliyotuonyesha Bwana wetu Yesu. Alidharauliwa na wanadamu ili mimi na wewe tuokolewe. Alidharauliwa na wanadamu ili mimi na wewe tuokolewe.
Taji ya miiba na mijeledi, Yesu alichapwa bila hata huruma.
Aliteseka, aliumizwa Baba,
Aliteseka Yesu, aliumizwa Yesu,
ili mimi na wewe
mimi nawe tuokolewe.
Bwana aliteseka, aliteseka Baba,
Aliteseka Yesu, aliumizwa Yesu,
ili mimi na wewe
mimi nawe tuokolewe.
Yesu alitemewa mate na mkuki Bwana, ili mimi na wewe
Alitemewa mate na mkuki alichomwa, mimi nawe tuokolewe.
maumivu,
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 maumivu, maumivu yalikuwa makali.
maumivu, maumivu,
Maumivu, maumivu,
maumivu, maumivu yake,
maumivu yalikuwa makali.
maumivu,
Maumivu,
maumivu Baba,
maumivu,
maumivu,
maumivu yalikuwa makali.
maumivu,
Maumivu,
maumivu ya
maumivu,
maumivu ya Yesu yalikuwa makali,
maumivu yalikuwa makali.
maumivu,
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 maumivu yalikuwa makali.
oh maumivu,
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 maumivu.
maumivu yalikuwa makali.
Bwana akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na kupea amani. Na baraka hizi ninakutakieni kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Namshukuru Mungu tumefika mwisho wa ibada yetu. Niwashukuru nyote mlioshiriki. Mungu wa mbinguni awabariki sana.